إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Thumma amma ba'd. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika kipindi chetu, na pia ni matumaini yangu kwamba mzima wa afya. Maudhui ambayo tunayo ni ile ile inayosema migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Kama ni mfuatiliaji wa vipindi vyetu, utakumbuka kwamba tulizungumzia mengi kuhusiana na migogoro, athari zake. Migogoro imetokea hata kwenye nyumba za watu bora kama vile kina Abubakar, Si hapo tu, imetokea mpaka kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Tukauangalia Uislamu unasemaje kuhusiana na mambo ya migogoro. Uislamu umehimiza migogoro inapotokea imalizwe, itatuliwe. Na migogoro inapojitokeza itatuliwe. Halafu pia tulijifunza kwamba hiyo hiyo migogoro ambayo ni tatizo, pia sio kama watu wakigombana mke na mume ndio kwamba hawapendani. Ni kitu cha kawaida, mtu anagombana na mume lakini bado anampenda, mtu anagombana na mke bado anampenda. Pia migogoro ni fursa pia ya mtu kujua matatizo ya mwenzake na kujijua yeye mwenyewe pia matatizo yake. Ni fursa pia ya kujua kitu gani anapenda mwenzako, kitu gani hapendi mwenzako. Naam, tukaja tukazungumzia khairu ilaji lilmushkilati zawjia, yani tiba bora ya matatizo au migogoro ya ndoa. Tiba bora ni nini? Tukasema kwamba huwa taarufu ala asbabiha litajannubiha, ni kujua zile sababu za migogoro, ili ukijua iwe ni sababu ya kufanyaje, ya kujiepusha na hizo sababu. Kama tulivyosema, Waswahili wanasema kwamba angalia ulipoanguka, usiangalie ulipo, angalia ulipojikwaa, usiangalie ulipoanguka. Kesho utakuja anguka tena kama ukiangalia pale ulipoanguka, maana kile sababu ya wewe kuanguka ni nini? Kwa hiyo leo mubasharatan, moja kwa moja tunaingia kwenye asbabul mashakili zawjia. Asbabul mashakili zawjia, sababu za migogoro ya ndoa. Asbabul mashakili zawjia, sababu za migogoro ya ndoa, sababu za matatizo ya ndoa. Wa aktharuha intishara, na tutaangalia zile ambazo ndo zilizoenea zaidi, yani zilizoenea sana. Sababu au migogoro, sababu za migogoro ya ndoa ziko nyingi, lakini kuna ambazo ndio aghlabia, yani mara nyingi ndo hizo ndio zimeenea sana. Ni zipi hizo? Tunaanza na moja ambayo inasema sababu namba moja ambayo inasababisha migogoro katika ndoa ni hii ifuatayo: suul ikhtiyari min qibali zawji au zawja. Suul ikhtiyari min qibali zawji au zawja min asbabi almashakili zawjia wa akthariha intishara.
Hiya suu likhtiyari min qibali zauji au zauja, ni ubaya kuchagua kubaya upande wa mume na upande wa mke. Nisikilize vizuri. Hiki kuchagua, hiki kitu kuchagua, ukikosea kuchagua mwenza wako umeumia. Migogoro haitoishi nyumbani, kwa sababu hakuna mtu anayesababisha migogoro zaidi ya wewe na mkeo. Sasa kama mke amechagua vibaya kukuchagua wewe, huna sifa, au wewe umechagua vibaya, huna sifa, ukamchagua mke ambaye sifa hana, wewe mwenyewe umechaguliwa sifa huna, na wewe naye umemchagua ambaye sifa hana, basi usitegemee amani hapo nyumbani, tegemea gogoro. Maana ukipanda mchunga utavuna mchunga. Sasa wewe umepanda mchunga, huwezi ukavuna karafuu abadan. Hii ni sababu iko wazi kabisa. Kwa uzoefu wangu mimi katika kuzungumzia haya mambo ya familia, mihadhara ambayo naifanya, na mimi nakubaliana na hili jambo, kwa sababu hebu angalia, mtu kamchagua mumewe au kamchagua mkewe, hata umuhimu wa busu hajui. Ile kupigwa busu tu inaweza ikawa ni sababu ya kuleta migogoro nyumbani. Ndugu zangu, mniamini. Kwa sababu gani? Kuna watu apigwa busu na mumewe au apigwa busu na mkewe, asema ashuolo. Haya, ile mume kampenda, maana busu ni kitu ambacho mtu mpaka akikupiga busu kwamba anaonyesha kiasi gani anakupenda na nini, eh? Sasa mtu apigwa busu na mumewe au apigwa busu na mkewe, amwambie ashuolo. Ashuolo nyinyi mwajua, yani kama vile sijui tafsiri vipi, yani kama vile una nini basi, hebu mie. Wewe wapigwa busu na mpenzi wako asema hebu mie, yani kwamba lile halina maana. Haya, chenye maana zaidi ya busu ni kipi? Maana busu linapatikana kila sehemu. Ukitaka kula pia unaweza ukambusu mkeo alafu kwamba nipe chakula. Ukitaka kuingia nyumbani wambusu mkeo, ukitoka wambusu mkeo, kwenye mambo hayo mbusu mkeo, eh? Hata kwenye huzuni pia, mtu mpaka amekufa kwa kumpenda unafunua uso wake unambusu, kama alivyofanya Abu Bakar radhiallahu anhu alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanahangaika, masahaba wengine wamefikia paka kusema atakayesema Muhammad amekufa na mkata kichwa, huyu amepelekwa tu kama alivyopelekwa Musa huko nini. Abu Bakar kaingia ndani, maana alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mbali, kana ghaiba. Alipokuja akaingia ndani mpaka chumbani kule kwa Mtume, akamfungua uso wake akambusu, maana akajua huyu ashakufa. Ndio akatoka nje akawahutubia watu. Sasa busu inaleta matatizo. Mwanao, kuna mtu aliulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi unawabusu watoto wako? Sema ambaye wewe una moyo gani wewe usiokuwa na huruma huu? Sasa nyumba zina ukame wa mabusu, na busu likiletwa ni hashuolo, laleta ugomvi. Kwa hiyo ni kwamba huyu anayekwambia hashuolo kwamba hajielewi, haelewi huyu. Sasa ndio ni mkeo, sasa ndio ni mumeo. Sasa wewe mwenyewe ili upendo wako ukamilike lazima umbusu. Sasa ukimbusu akwambia hebu niondokee mimi, pana amani hapo? Kipi utamfanyia kizuri zaidi ya busu? Kwa hiyo suul ikhtiyari min qibali zauji au min qibali zauji au zauja, kuchagua kubaya, kukosea kuchagua kwa mume na mke. Mume amemchagua mke siye, na mke naye amemchagua mume siye. Hapa tunachokitegemea hapa ni nini? Ni migogoro, gogoro. Hizi ni sababu sasa katika hadha ni sababu min asbabi mashakili zaujia, ni sababu miongoni mwa sababu zinazoleta migogoro katika ndoa, kuchagua kubaya. Maana mume haambiliki au mke haambiliki. Naam. Kwa hiyo fakathiru ma yanshau zawaj an taqarubin atifi wa laysa ala asasi dini.
Watu wengi kwa bahati mbaya wanavutiwa sana na uzuri wa mtu, au mtu mwenye mali, au mtu sijui ukoo wao ni ukoo wa kikweli kweli. Ndicho kitu ambacho wanakiangalia sana, hawaangalii ile misingi ya dini, wakati dini ndio inayomtengeneza mtu. Kama kule nyuma unakumbuka katika vipindi vilivyopita tumezungumzia wazi dini, yani kile kiwango cha dini, yani katika matatizo mengi yanadhihiri, athari zake zinaonekana katika yale mazingira ambayo dini ni ndogo, hakuna. Lakini kwa sehemu ambayo ina dini, sidhani kama migogoro itajitokeza mara kwa mara, lakini kujitokeza hata kama ni mara chache ni kawaida, kama tulivyozungumza, lazima, ni kitu cha lazima, hakiepukiki. Lakini angalia, kama umefuatilia vipindi vyetu, angalia ni mara moja tu, tadhakaru. Sasa ni kwa sababu wale ni watu walichaguana kwamba huyu ndiye na huyu ndiye, ni mara moja kurudi. Lakini ukimchagua mke siye, ukimchagua mume siye, ni mara moja kuingia migogoro, alafu migogoro ile kutatuka ni vigumu, kwa sababu nyote nyinyi hamko tayari kuitatua ile migogoro, na pia kila mmoja hajielewi. Maana mtu akiwa hana dini hajielewi, yani kama vile maisha, kama tulivyozungumza, maisha ambayo hayana dini ni maisha mabaya, ni kama vile wanyama. Sasa wanyama wapigana, alafu wakanani, wakaambia subiri kwanza, hebu bwana, sisi tumezaliwa baba mmoja mama mmoja, wakakaa wakaambizana. Sikufananishi na mnyama, hali iliyopo ndio hiyo. Kwa hiyo sababu mojawapo katika sababu zinazosababisha migogoro katika ndoa ni suul ikhtiyari min qibali zauja au zauji, yani ni uchaguaji mbaya kwa upande wa mume na upande wa mke. Kwa hiyo kama tulivyosema kwamba tuangalie sababu inayoleta migogoro, ndio tiba moja nzuri mno. Khairu ilaji lilmushkilati zawjia ataaruf ala asbabi, yani ni kujua, yani tiba nzuri kabisa katika migogoro ya ndoa, tiba yake utatuzi uliokuwa mzuri ni kujua sababu zinazoleta ile migogoro. Kwa hiyo miongoni mwa sababu ni hii hapa, suul ikhtiyari min qibali zauji au, na wengi wanafeli hapa katika kuchaguana, wanaenda kwengine kabisa. La yalbathu an taftara al-atifa ba'da zawaji bi ashhurin qalaqil. Watu wanapochaguana vibaya, mume siye mke siye, wakachaguana vibaya. Tunaposema mume siye na mke siye, kwamba wamechaguana kwa kutumia dhawabitun ukhra, yani vigezo vingine, sio zile malamih ambazo sio vile vigezo ambavyo sifa ambazo mtu ameelekezwa na dini. Maana dini, mambo yote safi yako kwenye dini, kwa sababu mwenye dini ni msafi, mwenye dini ni Allah. Inna Allaha jamil yuhibbul jamal. Allah ndio ameambia watu oweni, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa, oweni wale ambao mwaona kwamba huyu bomba ana sifa ambazo zimeelekezwa na huyu Allah mwenyewe. Maana Allah ameelekeza, ametaka watu waoe, amewataka watu waoe, lakini matwaba ni wale ambao Allah kawaelekeza, wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau ajabatkum. Yani mtumwa ambaye ni mu'min, ana dini, ni bora kuliko ambaye hana dini, hata kama akiwapendeza kiasi gani. Haya ndio maelekezo, lakini tutafafanua zaidi baada ya mapumziko mafupi.